Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema kinasubiri nyaraka za hukumu ya mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Abdul Nondo ili kuweza kumruhusu kuendelea na masomo katika muhula huu ambapo mwaka wa masomo umeanza. Akizungumza na Azam News, afisa uhusiano wa chuo hicho Jackson Isidori amesema bado hawajapata hukumu iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Iringa ambayo imemwachia huru Nondo baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha madai waliokuwa wakimtuhumu, lakini akibaki na kizingiti kingine cha uraia wake kuchunguzwa na idara ya uhamiaji. Jamal Hashim na maelezo zaidi.
Muhula wa masomo kwa mwaka 2018-2019 umeanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo wanafunzi hao wapo katika pilikapilika za kujiandikisha, wengine kujiandaa kuelekea darasani ili kujifunza. Akiwa kando na mazingira ya chuo, mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini Abdul Nondo amezungumza nasi juu ya hatima yake ya kuendelea na chuo baada ya kusimamishwa tangu mwezi Machi akikabiliwa na tuhuma katika mahakama ya hakimu mkazi Iringa, lakini sasa hukumu ya mahakama hiyo imetoka na hatimaye yuko huru kuendelea na masomo.
Kwa hiyo narudi chuo kutokana na sheria ya student bylaw iliyovo na kutokana na barua niliyopewa mimi ya kusimamishwa suspension, ni kwa sababu ya mimi kuwa na kesi ya jinai. Kwa hiyo kwa sababu hivyo sijakutwa na kosa lolote kwa mujibu wa sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninatakiwa nirudi chuo in which mawakili wangu na mtandao wa watetezi watatakiwa kuandika barua kuambatanisha na judgment kuthibitisha kwamba sina kesi na mahakama haijanikuta na kesi, hivyo basi mimi kurudi kuendelea na masomo ya wenzangu ambao nilikuwa nimaliza nao mwaka huu wenyewe wamemaliza. Pia hata hivyo kuwa nje ya chuo kwa muda mrefu ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilimsimamisha Abdul Nondo kuendelea na masomo kwa takribani siku 224. Lakini wanatoa msimamo gani baada ya hukumu hii?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu cha umma kina sheria na miongozo yake ambayo kinakiongoza. Taarifa za kuachiwa huru kwa Bwana Abdul Nondo ambaye alikuwa mwanafunzi wetu na tunaamini ataendelea kuwa mwanafunzi wetu, tumezisikia kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo basi taarifa hizi tutazifanyia kazi rasmi pale tutakapopata taarifa rasmi kutoka mahakamani.
Nondo alifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani mwezi Machi akikabiliwa na makosa mawili likiwemo la kuchapisha taarifa za uongo kwamba nipo hatarini na kuzisambaza, na kosa la pili ni kutoa taarifa za uongo kwa askari. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.